Tanozawana. Tanozawana. Kupita J&R Mtita TV.
Oi, back to the show inaitwa Tano za Wana J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo ndo zetu, au vipi bana? Tunajiamini katika kile tunachokifanya na pia tunapenda sana kusema asante kwako wewe ambaye unatusapoti mpaka tunaendelea kuwa online namba moja hapa nchini kwetu Tanzania, au vipi bana? 2023 tunaendelea kusimama pale pale tunapoamini kwenye zamu yangu. Amini kwenye zamu yako, pia amini kwenye Mungu. Zamu yako ikifika kila kitu kinakuwa fresh, au vipi bana? Kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma tunakutana na mwanadada mmoja ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, anaitwa Aika. Hilo ndo jina alilopewa na wazazi wake. Ni aje?
Poa.
Upo fresh?
Fresh.
Hivi kwa nini hatujataka kutumia ili jina la Aika katika muziki, tukaamua kubadilisha tukaweka Ika?
Kwa sababu nilikuwa nataka nitumie Aika, ila nikakumbuka kwamba kuna Aika tayari yupo na Vikenzo. Kwa ndio maana nikawa nataka niwe tofauti, nikachukua Ika kwenye Aika.
Hivi kwa Dodoma hivi harakati za kimuziki zina ugumu kiasi gani hivi?
Ni ngumu kiasi lakini sio sana, kwa sababu kule wasanii sio kwamba ni wengi sana, hamna competition sana. Kwa hiyo ni bora uende sehemu yenye competition ili uweze kufanya juhudi. Kwa hiyo kule hamna competition, yani hamna competition.
Changamoto kubwa ya Dodoma, kwa sababu umeshakaa sana Dodoma, ni nini? Studio au ni kitu gani ambacho huwa kinawasumbua wasanii ambao wapo kule mpaka wanaamua kufunga safari kuja Dar es Salaam?
Ni studio production ya muziki ni chache sana. Kwa hiyo nafikiri ni production. Yeah.
Unafanya vizuri kimuziki, nimeona baadhi ya video wenzio wa chuo wanakusupport sana. Nadhani umeshamaliza chuo kwa sasa, si ndivyo? Utamiss kitu gani hivi kutoka kwa washikaji zako ambao walikuwa wanakusupport katika muziki wako chuo?
Ni hizo support, kwa sababu unajua ukiwa pale personal, yaani watu wanakuona, inakuwa ni rahisi zaidi kuliko ukishatoka. Kwa hiyo ukishatoka support haiwi tena kivile. Kwa hiyo nitamiss zile moments ambazo tulikuwa pamoja, tukisapotiana hapa na pale kwenye mambo ya music, kwenye mambo ya mengine mengine pia ya maisha.
Kwa sasa upo Dar es Salaam, harakati za kimuziki Dar es Salaam umezipokea pokea vipi na unazionaje? Kuna utofauti upi mkubwa ambao umeuona baada ya kuja Dar es Salaam?
Tofauti ipo kwa sababu huku ni mchaka mchaka, yani inabidi upambane kwa sababu competition ni nyingi. Lakini kule ilikuwa competition sio sana. Kwa hiyo nafikiri ndio hivyo, competition tu.
Umejipangaje juu ya kutafuta management au unaamua kupambana wewe mwenyewe kwamba unaingia door to door kujitengenezea njia kwanza?
Natafuta pia management kwa sababu peke yako sio rahisi. Ukizingatia mtoto wa kike mambo ni mengi, lakini ukiwa na watu nyuma yako ambao wanakusupport inakuwa nafuu. For now niko mwenyewe napambana, lakini ikitokea management yuko tayari, niko tayari, tutakaa mezani.
Tano za Wana J&R Mtita TV that's a point. Tupo na Aika aka Ika, ndio inakaa fresh zaidi katika muziki, unampata kihivyo au vipi bana? Sasa hivi muziki unapenda sana watu wawekeze pesa nyingi. Wewe kwa sasa upo wewe kama wewe, unavoenda studio maybe unataka kufanya ngoma, kuna changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo kwa sasa wakati hauna pesa, ndo umetoka chuo na bado unahitaji kufika eneo fulani?
Ndo tunakuja pale kwenye watu ambao wanakusupport. Kwa unakuta kile nilichokuwepo nacho kwa muda ule ndicho nitakachokifanyia kazi. Siwezi kufanya zaidi ya uwezo wangu, kwa sababu sio kila studio ukifika watakutajia bei kubwa. Kwa nafanya kulingana na uwezo wangu.
Upo slow sana katika kupandisha nyimbo zako, una muda mrefu sana, lakini tukizama YouTube account yako tunakuta nyimbo 4 tu. Kwa nini?
Kwanza nilikuwa changamoto ni chuo, mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo nikaona ni bora ni focus kwanza, nimalizane na hiki kimoja, ili nikiamua kuingia huku kwingine najua naenda moja kwa moja. Kwa hiyo for now ndo nimemaliza, kwa hiyo ndo nimeanza rasmi, na ndio maana nimetoa nyimbo mbili kwa pamoja kuonyesha kwamba sasa I'm ready. Hakutakuwa tena na ule uslow uliokuwepo kama mwanzo wakati nilikuwa chuo.
Katika hizi nyimbo mbili ulizotoa kwa pamoja, unahisi ipi ambayo imepokelewa zaidi?
Loyalty.
Loyalty. Kwa nini?
Mapenzi. Watu wanapenda mapenzi sana.
Hapo hapo katika mapenzi hivi, ili uweze kuandika wimbo mzuri sana wa mapenzi, wakati unaandika wimbo unakuwa unajengea taswira ya mpenzi wako au kuna vitu vingine ambavyo huwa mnavivaa mpaka mnafikia hatua ya kuandika maneno mazuri ya mapenzi?
Inategemea, nafikiri ni hisia, au inakuwa tu ni ile unaangalia mambo yaliyokuwepo kwa muda ule, yani kwamba kitu gani kwenye mapenzi, kitu gani kina trend au kitu gani watu wengi kinawakumba. Kwa hiyo unakuta unaandika kutokana na hali iliyokuwepo, au unajiangalia mwenyewe hisia, unavuta taswira the way unavyompenda mpenzi wako au the way ambavyo amekuumiza, inategemea na unavyoandika. Kwa hiyo nafikiri inategemea tu.
Oi, tano za wana J&R Mtita TV, tupo na Ika, tunaendelea kupiga naye story nyingi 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 zaidi. Katika muziki uoga unaandika mwenyewe au kuna mtu mwingine huwa anakuandikia?
Naandikiwa, unakuta tunatoa idea kama hii ya hela nilitoa tu idea akaiandika. Loyalty ndo aliandika hii kila kitu, idea na kila kitu.
Nani huyo ambaye anatuandikia?
Loyalty iliandikwa na Logic, Hela iliandikwa na Delavida.
Logic Ness anaimba sana huyu jamaa huyu, eh? Kwa nini anakupendelea sasa?
Anaimba, anafaa vizuri sana tu. Kwa hiyo ni mshikaji tu, kwa hiyo tulikutana studio tukafanya.
Labda neno lako kwa fans wape uliowatengeneza leo kupitia J&R Mtita TV.
Napenda kuwaomba kwamba waendelee kunifuatilia kwa sababu bado ni mambo mengi mazuri yanakuja na I promise sitawaangusha. Kwa hiyo waendelee tu kunifuatilia kwenye mitandao yangu, waendelee kunifuatilia nyimbo zangu kwa sababu naamini kwamba watakuwa wanapata kitu. Hatutoi tu nyimbo ili tu iwafurahishe, lazima kuwe na message ambayo mtu anaweza akaipata itakayomfunua mawazo na kumkuza kimawazo zaidi.
Asante sana kwa timu yako Ika. Bana ya tano za wana J&R Mtita TV, tulikuwa tupo na Ika kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam katika harakati zake za muziki na vitu vyake vingine. Pia amefunguka ya kuwa kilichokuwa kinafanya awe slow katika kutoaji wa nyimbo zake ni masomo, ila kwa sasa kashamaliza masomo, tujiandae tumpokee, anakuja vizuri. Kwa mitandao ya kijamii anapatikana kwa Instagram anapatikana kama Aika Ika au vipi? Ika hivyo hivyo, Ika_TZ, YouTube Ika. Ukiandika Ika au unaandika nyimbo zake mbili alizotoa sasa hivi, moja inaitwa Hela, nyingine inaitwa Loyalty. Unaweza ukampata hapo fresh kiroho safi. Tusapoti mziki mzuri, tusapoti vipaji vipya au vipi? Hii ni J&R Mtita TV. I hope ya kuwa unafahamu huu ni mwezi wa tatu, bado tunaendelea kuwapa shavu dada zetu ambao wanafanya muziki waendelee kuonekana, kutambulika katika kile wanachokifanya au vipi bana? Heshima za kutosha ziende kwao J&R Mtita Unisex Salon. Hawa mabosi zangu wanafanikisha swala zima la muonekano wangu kila wiki. Heshima za kutosha zifike kwake Saidi au vipi bana, pale mjini Sudani. Jamaa anahakikishaga hiki kichwa hiki kinakaa fresh, maana watu wengine nikiwapa wananipunyua kinyama, utasikia na nywele za Kiarabu mzee, hatuziwezi hizi. Ila Saidi anatuliaga fresh sana mwanangu. Heshima za kutosha ziende kwake Super DOP cameraman Tony toka kwa Rezma Yanze, mshikaji wangu hajai kufunga, sijui ana shida gani. Mtoto mdogo ananiambia na vidonda vya tumbo bro, sijui nini. Funga shehe, funga ndugu yangu, au vipi bana? Heshima za kutosha ziende kwake kwa kufanikisha zoezi zima la kuchukua picha kali na kusikia sauti nzuri. Pia heshima za kutosha ziende kwao TOK General Supply. Hao jamaa ni mabingwa wa kuuza bidhaa zote za ndani. Hakikisha unaitengeneza nyumba yako inakuwa ya kisasa zaidi kwa kuwachagua TOK. Weka furniture kali za kisasa zaidi. Sina lingine la kusema zaidi ya kusema nawapenda sana. Mimi na wewe tukutane next week kupitia hii tano za wana J&R Mtita TV. Ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kila unachokiona kupitia J&R Mtita TV. Oi, I love you.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.
Za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.